Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza maandiko matakatifu au kujifunza Biblia. Na tuko katika somo la 5 ambayo linazungumzia visa vya Yesu ambao alikuwa anatoa katika akiwa pembeni ya ziwa. Naam, tukiwa siku ya Jumatano nilikuacha na kichwa cha somo kinasema kukataliwa na kupokelewa. Tunaanza kujifunza kitabu cha Marko sura ya 6. Naam, kabla tujaanza kama ilivyo desturi yetu, tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza katika maandiko yako matakatifu. Tunaomba Roho yako mwema akawe mwalimu wetu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Na Marko 6 kuanzia fungu la kwanza hadi la 6 inasema, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na nduguye Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na mambo yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Hapa ni Yesu amerejea katika mji wake alikozaliwa, alipokulia Nazareti, na tunakutana na kisa hichi kwamba anakataliwa katika kijiji chao, kiasi kwamba anasema kwamba akastaajabu kwa kutokuamini kwao. Hii inatuambia nini? Kwamba inakuwaje hata Yesu kukataliwa katika pale ambapo alizaliwa, wakati tungetegemea kutokana na kwamba Nazareti ni kijiji kidogo na huyu mtu ametoka huko. Unajua mtu anapotoka katika sehemu ambayo ni duni, anapokuwa mtu ambaye anafahamika sana, wale watu huwa wanafurahia uwepo wake. Lakini kwa Yesu inakuwa tofauti. Hii ni kwa nini? Labda niwakaribishe. Dada Gwantu, tuanze na wewe au tutaanza na Julius? Yupi yuko tayari? Julius, karibu.
Asante mwenyekiti. Labda niseme kitu. Unajua hii hapa ni jambo la kawaida. Kama imetokea kwamba unafanya vitu wanasema extraordinary.
Sivyo vya kawaida.
Hata hapa kanisani. Sio rahisi mtu kuja tu kukuambia Bwana Brian, naomba uniombee. Lakini ikitokea kwamba unafanya vitu hivyo alafu ukaenda kanisa lingine, ni rahisi sana ukatumiwa prayer request. Yaani kwa sababu wewe tumekuzoea kukuona, Bwana, tunakuona tu ni kijana wa kawaida tu kama sisi tu, hamna tofauti. Na hapo ukizingatia ndugu hawa watu wa Nazareti wanawaona ndugu zao, ndugu zake Yesu si hawa, mbona hawana tofauti? Hata hamna hata mmoja wao ambao labda ni kundi la Farisayo, Rabi, wote wana elimu duni kabisa ya mambo ya kiroho. Sasa huyu kapata wapi haya? Yaani ni ngumu kidogo kumwamini ukizingatia ametoka wapi. Ni ngumu kidogo kumwamini, isipokuwa tu Mungu awe amebadilisha moyo wako, na alibadilisha moyo wa baadhi ya watu, na ndio maana waliponywa. Asante.
Naam, barikiwa. Gwantu, karibu.
Mimi naweza nikasema tuseme kama ukienda sehemu ambayo huwajui watu wengine, ukakutana na mtu labda anatoka sehemu ambayo unatoka wewe, au labda mna kitu fulani ambacho mna relate naye, tunasema huyu wa nyumbani sijui nini, yani in a sense anakuwa unakuwa kama vile unampa assurance kwamba kidogo anakuwa comfortable kuwa kwenye mazingira hayo. Lakini kama unavyosema, yani still bado hata yeye hawezi akategemea kwamba kuna jambo, yani kwamba utakuja ufanye jambo jipya ambalo hata hajawahi kusikia huko kwao na huko, yani wewe ukaleta jipya. Ni kitu ambacho
Hategemei.
Hategemei. Lakini ndo hivyo kwamba hivyo kwamba ile kuweka confidence kwako wewe inakuwa ni changamoto zaidi. Ndio maana hata sisi tuseme kama mimi labda mtu familia yangu sio nimekaa naye, najua jinsi alivyo na nini, najua like capabilities zake, yani naweza nikazi estimate kwa kiwango fulani kwamba mpaka hapa ataweza, lakini kuzidi hapo hata mwenyewe itanichukua muda kumwamini kwamba hata amefanya hicho kitu. Yani nitajaribu kusema vitu vingine, lakini naweza hata nikamsikiza, lakini nisimchukulie serious. Yani kuna kitu hicho ambacho kipogo tu Na hata hapa tunakiona pia. Lakini pia ukizingatia kwamba kwa uzito ambao Yesu, yani mission ya Yesu ilikuwa, hivi vitu ilikuwa ni vya ajabu. Yani ukifikiria sasa kwamba alikuwa anaponya watu lakini wenyewe hawamwamini. Kwa sasa unafikiria like, yani sijui, yani kwa uzito wa hilo jambo. Unajua kuna yale mambo ya kawaida, labda mimi nikisema labda leo nikaleta theory yangu hapa, lazima mtani question kwamba nimefanya kwanza experiment nimefanya wapi. Hata vyuo vya hapa havifanyi experiment kiasi hicho kwamba mnaweza kumkani question. Lakini sasa ni kitu ambacho hata wewe anaweza kusaidia, hata ndugu yako anaweza kumsaidia, lakini bado huwezi kumwamini. Unajua yani ni kitu cha kustaajabisha kwamba anaweza akakusaidia, lakini uko tayari kuweka moyo wako mgumu ili hicho kitu kapishana nacho kabisa, kwamba hicho ni kitu pia cha kustaajabisha.
Mwenyekiti, samahani, alipokuwa anazungumza mwalimu hapa nikakumbuka kwamba kwa mfano ikitokea labda Tanzania hapa hatuja advance sana kwa teknolojia, lakini ikatokea mtu amevumbua kitu ambacho hakipo huko duniani, wanaweza wakaanza kufikiri wewe hii elimu umeiba wapi?
Yaani kwa mfano Mtanzania akatengeneza gari yake kwa mfano huo.
Au kwa mfano kitu ambacho labda hakipo, labda kina paa, mara kina labda ndege sio ndege, yani haipo duniani. Watu wataanza kusema hii umeiba wapi? Yani watafikiri tu kwamba haijaanza kwake. Ndicho kilichomtokea Yesu. Wakafikiri kama Mafarisayo walivyofikiri kwamba labda kweli ana Beelzebul, labda kweli anatumia mashetani, kwa sababu wao wamemuona ni mtu wa kawaida tu. Sasa hamna elimu ambayo anayo yeye ya kutuzidi.
Na barikiwa sana ndugu Julius. Najaribu kutafakari kwamba uzoefu wetu ndani ya kanisa au kufahamu dini huenda ikawa chanzo cha sisi kutopokea mibaraka mingine kutoka kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba huenda nimezaliwa ndani ya imani, ninafahamu neno la Mungu, wazazi wangu walikuwa wanalifahamu neno la Mungu, nikaishi kwa ile dini kwa mazoea. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Wanazareti kwamba huenda huyu Yesu tumekuwa naye kwa muda mrefu, tunamfahamu, tunafahamu ndugu zake na nini. Ni kitu ambacho huenda kina nani, lakini tunapoangalia kisa hichi huko mbele, tunaangalia katika kitabu hicho hicho cha Marko kuanzia sura ya 6 hiyo mstari wa 7 hadi wa 30, tunakutana na visa viwili ambavyo vinaingiliana. Tunakutana na kisa ambacho Yesu anawaagiza wanafunzi wake kwenda kuhubiri na anawagawa katika makundi ya watu wawili wawili, lakini anawapa agizo hili kwamba msibebe vifaa, msibebe kanzu mbili na msibebe vyakula kwa ajili yenu, kwamba watawategemeza watu ambao mtaenda kuwahudumia. Lakini sehemu ya pili tunaona kazi wanayoifanya. Ukisoma fungu la 13 na 12 na 13 inasema wakatoka wakahubiri watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakapoza, wakiwapoza. Ukijaribu kuangalia ni kwamba huduma yao ilikubaliwa. So tunapoangalia sehemu ya pili ya kichwa cha somo kwamba kukataliwa na kupokelewa, wanafunzi walipokelewa katika huduma yao. Lakini Yesu alikuwa amewapa maagizo haya, watakao wapokea ingieni kwao, lakini watakaokataa basi kung'uteni mavumbi yenu iwe ushuhuda kwao. Ni sehemu ya kwanza ya kisa hichi. Lakini tunakutana na kisa cha kuuawa kwa Yohana Mbatizaji na mfalme Herode. Herode baada ya kusikia habari za Yesu, tunakuja kukumbushwa kwamba alimuua Yohana Mbatizaji, ambapo ilitokea hivi. Herode anachukua mke wa Filipo ambaye ni ndugu yake na kumuoa, ambaye mke anafahamika kwa jina la Herodia. Na baada ya kumuoa mke yule, Yohana anasimama na msimamo mkali kumwambia hili unalolifanya sio sahihi. Na mke wake anakuwa na njama, huyo mwanamke anakuwa na njama ya kuja kumuua Herode, ya kumuua Yohana Mbatizaji. Na tunamuona mfalme huyu katika sikukuu yake ya kuzaliwa anafanya karamu kubwa, na binti yake anatokea kucheza na kufurahisha moyo wake. Na kinachotokea anapofurahisha moyo wake, anaamua kumwambia kwamba sema chochote nami nitakupa hata nusu ya ufalme wangu. Na mwisho wa siku binti yule anamrudia mama yake na kumuuliza, nimuombe nini mfalme? Na mwisho wa siku anamuomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, na ndipo Yohana Mbatizaji anauawa kutokana na kwamba Herode alikuwa anaogopa heshima yake huenda ikapotelea kama mfalme. Lakini Herode mara ya kwanza hakuwa na shida na Yohana Mbatizaji, ni kutokana tu na, sijui niseme, na hali iliyotokea na ya sherehe, na hivyo mtanisaidia hapa nadhani kujaribu kujielewa, kuiweka sawa. Lakini zaidi sana tunaona wanafunzi wanarudi baada ya huduma yao sasa hapo na baada ya kazi yao. Labda niwakaribishe sasa, naomba nisiwe mzungumzaji tena, yeyote atakayekuwa na mchango karibuni.
Labda mwenyekiti niseme kitu hapa. Herode anafanya kitu cha ajabu, cha ajabu haswa. Herode anajua kabisa kwamba Yohana ni nabii wa Mungu, na kwa kweli alikuwa anamuogopa. Anaelewa hilo wazi, lakini anapotoa kiapo na ahadi ambayo haijazinga, yani imetolewa tu kwa katika mandhari ambayo yani ni ya kujiinua, ya mhemko, alafu na kujiinua kwamba mimi naweza nikampa chochote, basi akajikuta ametoa ahadi ambayo ni ngumu.
Ya muhemko tuseme.
Lakini na huyu mtoto naye kwenda kumuuliza mama, mama anamjaza mambo ya ajabu kabisa kwamba bwana, ufalme sisi tunao, wewe agiza kichwa cha Yohana kwa sababu huyu ndo anataka kutuondolea ufalme. Sasa huyu mama naye anatoa mawazo ya ajabu kabisa, lakini Herode anaamua kutekeleza jambo ambalo yani anaamua hichi kichwa kikatwe, ijapokuwa anajua kabisa ni dhambi ambayo yani ni dhambi kubwa kabisa ambayo pengine ni dhambi kubwa kabisa ambayo angewahi kuifanya. Sasa kuna wakati tunaweza tukafanya maamuzi kwa sababu ya watu tulionao. Herode ameangalia kwamba nishatoa ahadi na niko mbele ya wakuu hapa, nitaonekanaje kwamba ahadi zangu sitekelezi, kwamba naweza nikaahidi alafu nisitekeleze, sasa watanitii au. Akaamua kufanya jambo ambalo anajua kabisa ni dhambi kubwa sana. Sasa Herode na Pilato wanafanana, na naye Pilato naye anafanya jambo kama hilo hilo. Anasema bwana, anasema bwana kama, anasema kama mnashindwa, yani mimi simhukumu huyu mtu, lakini mimi nanawa mikono.
Nimwachie nani?
Unajua pale alifanya hukumu, yani kuepuka lile jukumu lake sio kuliepuka, ni kama ameliamua kwa namna ambayo hakutaka. Sasa kwa hiyo akaamua Yesu afe, ijapokuwa kabisa anajua kabisa hili ni jambo baya na alionywa. Sasa haya mambo yanatokea wakati fulani, Mkristo unakuta anakutana na watu watamsemaje, anaamua kumwaibisha Yesu. Watu watamsemaje, au kazi yake itakuwa hatihati, labda atakosa kazi, anaamua kuvunja Sabato, anaamua kuvunja amri ya Mungu. Lakini ukifuatilia maisha ya hawa watu wawili, Herode na Pilato, baada ya kufanya maamuzi mabaya, maisha yao yakawa mabaya, maisha yao yote yaliyobaki. Herode aliendelea kuwa na maisha ya mashaka. Aliposikia tu wanafunzi wa Yesu wanahubiri akasema, labda Yohana ndo amefufuka, anaogopa. Pilato pia naye baada ya kufanya lile tukio, kwa kweli aliishi maisha ya ajabu sana, na kile ambacho alikuwa anakiogopa kupoteza kazi akakipoteza. Kwa hiyo kama tukishindwa kumtetea Yesu kwa sababu ya mazingira au kwa sababu yani ya kuogopa kitu fulani tutapoteza, au kwa sababu ya kundi la watu wanaotuzunguka, kwa kweli tutapoteza vyote. Tutampoteza Yesu na tutapoteza pia kile ambacho tunafikiri kukishikilia. Yesu anasema anayeamua kuilinda nafsi yake ataipoteza, lakini yeye ambaye anaamua kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya jina langu ataipata. Asante.
Bwana karibu.
Mimi nachoweza kusema hapa ni kwamba cha kwanza nafikiria huyu binti alikuwa anafikiria nini kurudi kwa mama yake kumuomba ushauri. Maana unafikiria mtu mwenye mamlaka amekwambia niambie kitu chochote unachotaka. Unafikiria hii ndo kadi yako ya kukimbia, kwamba kama mamake alikuwa na kitu juu yake anaweza akaomba hapo, yani kwamba ili apate ule uhuru wake atenganishwe na mama yake. Lakini tunaona ni kwamba alikuwa kwanza na, yani kama vile alikuwa na seek, alikuwa anajaribu kupata nini, ni kama vile anajaribu kupata, tuseme nini ile inasema, ana seek approval, yani
Kubaliwa.
Kubali.
kukubaliwa na mama yake. Maana ukifikiria like yeye ni binti kabisa, kama anaweza kucheza hapo mbele ya mfalme, unafikiria huyu ni mtu ambaye tayari labda ana miaka hata 10 na au hata 20. Huyu ni mtu ambaye tayari kwa kiasi fulani ana akili zake, lakini kwa nini arudi kwa mama yake amuulize ni muombe nini mfalme?
Unafikiria hicho kitu. Lakini hicho kitu kilifungua nafasi ya mama yake kutumia hiyo kama jinsi ya kumnyamazisha. Na nilikwamba kwenye kukataliwa na kupokelewa tunaona huyu binti pia na yeye anahusika kwenye hiyo swala, kwamba yeye alikuwa anajaribu kutafuta kupokelewa. Inawezekana yeye alikuwa hapokelewi, au labda ilikuwa labda kwa wakati huo alikuwa anahitaji kupokelewa zaidi, kwamba ndio maana akaomba na nili. Maana hata kama mamake labda ameenda akamuuliza, labda amemuuliza kama ushauri, niombe nini? Akamwambia haya, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Lazima ashtuke, amwambie mama, una wazimu, mimi siwezi nikaomba kichwa cha mtu. Yaani mimi nimejifunza kucheza hivyo, nikaenda nikacheza mbele ya mfalme, yuko tayari kunipa kitu, mimi niseme naomba kichwa. Yaani tayari unafikiria ni mpaka naye akaikubali hiyo, akaenda akaomba. Tayari ni mtu ambaye tayari anatafuta kupokelewa. Lakini katika hawa watu ambao wametumwa wawili wawili bila kitu chochote, unajua hii pia ilikuwa test nyingine ya imani yao, na pia hii ilikuwa ni safari ngumu. Ukifikiria kama leo labda tukwambie wewe nenda sehemu fulani ukahubiri, lakini hatukupi chochote. Yaani wewe unaenda tu na nguo uliovaa labda na fimbo yako, lakini sasa hivi hatutumii fimbo, kwa hiyo utaenda tu na nguo uliovaa na viatu vyako, vingine Mungu atakupatia. Hiyo kitu hatuwezi tukaichukua leo hii. Yaani lazima unipe some assurance kwamba nikienda kule nitakulaje, nitafanyaje. Lakini tunaona Yohana Mbatizaji alipitia hiyo hiyo njia, na tunaona hata alikuwa anakula vyakula ambavyo huenda sisi tunaweza tusiviopt leo hii kwa wengi wetu. Lakini hawa watu ndo kazi waliokuwa wanaifanya, na hiyo ilikuwa nini, na bado walikuwa at risk ya kukataliwa na watu, kwamba watu wengi walikuwa at risk, yani walikuwa hivyo. Hata leo tukisema labda tutoke twende tukawahubirie watu, mtu cha kwanza anachofikiria ni kwamba watu watasemaje, watampokeaje. Na hata hivyo yani unakuta labda kama ni Sabato tu mchana tunasema basi twende pale tukawahubirie watu fulani, mtu anawaza sasa nitawaambia nini, watasemaje? Unajua kama Musa alivyokuwa ameambiwa aende Misri, akawa anasema unamtuma nani? Mimi? Mimi hata kuongea sijui. Naona like tayari anafikiria perception tayari tu. Kwa hiyo sasa sisi kama wabeba Injili, unajua kama Nuhu, kama Yohana, yani kama hawa wanafunzi wa Yesu, kwamba tuko tayari kukataliwa au kupokelewa kwa ajili ya Injili, tuko tayari kubeba hamna kitu chochote lakini imani yetu na neno la Mungu, kwenda kuhubiri neno la Mungu. Na pia tusiwe kama huyu binti. Nadhani ni kitu kingine cha kujifunza hapo, tusiwe kama huyu binti ambaye alikuwa tayari kupokea mashauri ya mama yake kuomba kichwa cha binadamu mwenzake. Unajua hata kama hamjui Yohana Mbatizaji, lakini sio kwa kuomba kichwa cha binadamu mwingine.
Barikiwa sana mpenzi mtazamaji, barikiwa, nadhani unazidi kubarikiwa na kipindi hiki. Labda niongezee vitu vichache kabla tujahitimisha katika somo la siku hii ya leo. Jambo la kwanza la muhimu kuzingatia ni hili. Hawa watu wanaambiwa kwamba wasibebe vitu vyovyote wanapoenda kuhubiri, kwa maana ya kwamba watategemeza na watu ambao wataenda kuwahubiri. Hii ilikuwa inawapa nafasi ya kuchangamana nao, kwa maana ya kwamba wangeweza kuwategemeza katika mahitaji yao ya kimwili, ilikuwa zaidi rahisi sana kuwafikia wao watu kwa mahitaji yao ya kiroho. Lakini pia inatuambia na inajaribu kusisitiza kanuni ya kwamba watu ambao wanaenda kwenye kazi ya Mungu mara nyingi tunaona wakiwezeshwa, huenda na kanisa, huenda na kundi fulani la watu ndani ya kanisa. Sio kwamba ni misingi fulani ambayo tumeichukua tu, hapana. Tunaona hata Yesu anawatuma wanafunzi hawa, sio watumie gharama zao kufanya kazi ya Mungu. Huenda wataiona kazi kama mzigo, kwa sababu pale ambapo huenda wakaangalia kwamba huenda sina uwezo wa kujikidhi mahitaji yangu, siwezi nikafanya kazi hii, lakini tunaona umuhimu wa wao kuwezeshwa. Lakini jambo la mwisho ambalo nadhani ni kauli ambayo tunaitumia mara nyingi kwenye Kiswahili ni kwamba usifanye maamuzi ukiwa na furaha wala ukiwa na hasira. Tunamwona Herode anafanya maamuzi akiwa amefurahi sana, na anafanya maamuzi ambayo anakuja kuathiri maisha ya mtu. Kama Wakristo nadhani kitu ambacho tunaweza tukachukulia kama tahadhari tunapofanya maamuzi, tunafanya maamuzi tukiwa na hali gani. Lakini jambo la mwisho ambalo nadhani la kusisitiza zaidi, tumeangalia kwamba Yesu alikataliwa nyumbani kwao. Nadhani kama Wakristo tunakutana na sehemu nyingi ambazo tutakataliwa, huenda ni kutokana na imani yetu, huenda ni kutokana na misimamo yetu. Itutie moyo, hata Yesu huyu ambaye tunamwamini alikataliwa sehemu fulani, lakini bado kuna sehemu ambazo neno lake likubaliwa na alikuwa tayari kufanya kazi na kusonga mbele. Nikuzidi kualika katika kipindi hichi chetu pendwa, natumai kwamba unazidi kujifunza mengi. Tuko siku ya Jumatano na huenda umepata maswali, Usiache kututumia, huenda ni kupitia namba ambayo ipo katika kiambaza, lakini unaweza ukatumia pia comment section hapo kwenye YouTube kwa ajili ya kutumia maswali. Basi Bwana kubariki, na tunapohitimisha, ndugu Julius, karibu kwa ajili ya ombi.
Asante, tuombe. Asante Yesu kwa kutufundisha tena leo. Tafadhali endelea kuyafanya masomo haya kuwa halisi katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina.